Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Dunia yetu ni nzuri sana, ni nzuri hasa ukiwa na HMG kwa kupata historia murua kabisa kutokea pande zote za ulimwengu. Karibu ndani ya HMG tuangalie pembe tatu ya Bermuda. Pembe tatu ya Bermuda. Katika makala zilizopita ndani ya HMG tumeshawahi kujadili kuhusu pembe tatu ya Bermuda, ama kwa Kiingereza Bermuda Triangle. Ni eneo la bahari ya Atlantiki pande zote mbili za ikweta mbele ya pwani ya Amerika ya Kaskazini, baina ya Florida, Puerto Rico na visiwa vya Bermuda. Tangu mwaka 1964 jina la pembe tatu ya Bermuda lilibuniwa na kusambazwa na waandishi wa habari wakijaribu kuelezea kupotea kwa boti, meli na ndege katika eneo hili. Kitabu cha Charles Berlitz cha mnamo mwaka 1974 The Bermuda Triangle kiliuzwa mara milioni na kusambaza habari za eneo lililoaminiwa kuwa na hatari za pekee duniani. Inadaiwa kutoweka kwa ndege na meli katika hali isiyojulikana ambayo haiwezi kuelezewa kama makosa ya kibinadamu, uharamia, hitilafu ya vifaa au maafa ya asili. Tamaduni maarufu zinahusisha kutoweka huku na jambo lisilo la kawaida ambalo haliwezi kuelezewa kwa njia ya kisayansi, kutangulia kwa sheria za fizikia au shughuli za viumbe visivyo vya kawaida katika ulimwengu wetu huu. Nyaraka nyingi hufunua hata hivyo kwamba sehemu kubwa ya madai ya matukio haya ya kidude hayajaripotiwa kwa makini au baada yalirembeshwa na waandishi na mashirika rasmi mbalimbali. Amesema kwamba idadi na aina za kutoweka katika eneo hili ni sawa na eneo lolote lile la bahari, kwa maana wakisema ni kawaida. Lakini twende tukaiangazie Bermuda Triangle ama pembe tatu ya Bermuda Triangle. Mipaka ya pembe tatu imetanda hadi kwenye Strait ya Florida, Bahamas, eneo zima la kisiwa cha Caribbean na mashariki ya Atlantic hadi Azori. Wengi huiongeza hadi kwenye ghuba ya Mexico. Mipaka inayojulikana sana ya pembe tatu katika kazi za uandishi ina ncha zake mahali fulani kwenye pwani ya Atlantic, Miami, San Juan, Puerto Rico na Atlantic katikati ya kisiwa cha Bermuda. Huku ajali nyingi zikitokea kando ya mpaka wa kusini karibu na Bahamas Strait ya Florida. Eneo hili ni moja kati ya njia zinazotumiwa sana na meli ulimwenguni kote, huku meli zikivuka eneo hili kila siku ili kwenda bandarini katika Amerika, Ulaya na visiwa vya Karibiani. Meli za vinjari pia ni nyingi na dau za raha mara kwa mara hupita hapa kwenda kati ya Florida na visiwani. Pia ni njia inayopitiwa sana na ndege za kibiashara na binafsi zikielekea Florida, Caribbean na Amerika Kusini kutoka kwa pointi zilizoko kaskazini. Lakini chimbuko lake ni nini? Madai ya awali kabisa kuhusu kutoweka kusiko kwa kawaida katika eneo la Bermuda Triangle yanatokea katika makala ya Septemba 16, 1950 Association Press yaliyoandikwa na EVW Jonas. Miaka miwili baadaye, jarida la Fate lilichapisha See Mystery at Our Back Door, makala fupi iliyoandikwa na George X. Stanley yalihusu kutoweka kwa ndege na meli kadhaa zikiwemo kupotea kwa Flight 19 kundi la tano la mabaharia wa USTBM Avenger. Wakarusha mabomu waliokuwa misheni ya mafunzo. Makala Stendi alikuwa ya kwanza kuweka vilivyo eneo linalojulikana sasa la pembe tatu ambapo kutoweka huko kulitokea. Flight 19 pekee yake ilishughulikiwa katika toleo la Aprili 1962 la jarida la American Legion. Ilidaiwa kuwa kiongozi wa ndege alisikia akisema, tunaingia njia ya maji meupe. Hakuna kitu kinachoonekana kuwa sahihi. Hatujui tuko wapi sisi. Maji ni ya kijani kibichi, si meupe. Pia alidai kuwa maafisa katika boti ya uchunguzi ya mabaharia walidai kuwa ndege ilienda kwa milihi. Makala Stendi alikuwa ya kwanza kupendekeza jambo la kimiujiza kwa tukio la Flight 19 mnamo Februari 1964 katika toleo la Argos. Makala Vincent Gaddis, The Deadly Bermuda, alisema kuwa Flight 19 na kutoweka kwingine kulikuwa sehemu ya mtindo wa matukio ya ajabu kutoka eneo hili. Mwaka ujao Gaddis alielezea na kupanua makala haya katika kitabu cha Invisible Horizons. Baada ya makala Gaddis, wengi walifuata na kazi zao wakitilia nguvu wazo la Gaddis kwamba hapo si mahala pa kawaida, akiwemo John Wallace Spencer akiandika Limbo wa Lost 1969 mpaka 1973, Charles Berlitz The Bermuda Triangle 1974, Richard Winer The Devil's Triangle 1974 na wengine wengi.
wote wakitilia maanani baadhi ya vipengele vya kimiujiza sawa ilivyoainishwa na Eckert. Tukimwangazia Larry Kusche ama Lawrence David Kusche, mtafiti wa maktaba kutoka chuo kikuu cha Arizona State na mwandishi wa kitabu cha The Bermuda Triangle Mystery Solved mnamo mwaka 1975, alisema kuwa madai mengi ya mwandishi Gaddis ni ya waandishi wa baadaye, mara nyingi yalikuwa yakitiwa chumvi, ya uongo au yasiyoweza kuthibitishwa. Utafiti wa Kusche ulifunua mambo kadhaa yasiyo sahihi yasiyofuatana na maelezo ya Beltizi na kauli kutoka kwa mashahidi wenye kuyaona, washirika na wengine wengi waliohusika katika matukio ya awali. Kusche alibainisha matukio ambapo habari muhimu ziliwekwa kisiri, hazikuripotiwa, kama kupotea kwa mwanadau aliyekuwa akizunguka ulimwenguni Donald Clouster, ambapo Beltizi alikuwa ameiwasilisha kama kilinge. Licha ya ushahidi wa wazi uliokuwa kinyume na hayo, mfano mwingine ilikuwa ni meli ya kubeba madini ambayo Beltizi alielezea kwamba ilipotea kama siku 3 bila ya alama kutoka kwa bandari ya Atlantiki, wakati ilikuwa imepotea siku 3 kutoka kwa bandari kwa jina hilo hilo katika bahari ya Pasifiki. Kusche pia alisema kuwa asilimia kubwa ya matukio ambayo yalisababisha kuangazwa sana kwa vilinge vya Triangle yalitokea nje yake. Utafiti wake mara nyingi ulikuwa ni wa njia rahisi. Yeye angepitia magazeti ya wakati wa kuripotiwa kwa matukio na kupata taarifa juu ya uwezekano wa matukio husika kama hali ya hewa isiyo ya kawaida ambayo hayakuwa kamwe yametajwa kwenye hadithi za upotevu. Kusche alihitimisha kuwa idadi ya meli na ndege zilizokuwa zimeripotiwa kupotea katika eneo hili hazikuwa nyingi zaidi kuliko ya kiwango kilichoripotiwa katika sehemu nyingine yoyote ya bahari. Aidha, Kusche aliendelea kwa kusema hadithi ya Bermuda Triangle ni kilinge cha kuundwa kilichoanzishwa na kuenezwa na waandishi wa habari. Twende katika majibu zaidi. Wakati kipindi cha televisheni ya Channel 4 ya Uingereza cha The Bermuda Triangle cha mnamo mwaka 1992 kilikuwa kikitayarishwa na John Simmons kwa vipindi vya Equinox na Jeffrey Ramsey, mwanahabari wa bima Lloyd wa London aliulizwa ikiwa idadi kubwa isiyo ya kawaida ya meli ilikuwa imezama katika eneo la Bermuda Triangle. Lloyd wa London alionyesha kuwa idadi kubwa ya meli haikuwa imezama huko. Rekodi ya Coast Guard katika pwani ya Amerika ilihitimisha hitimisho lao. Kwa kweli idadi ya kupotea kunakozania ni ya kiwango kisicho cha umuhimu wowote ikizingatiwa idadi ya meli na ndege ambazo hupita hapa kila mara. Coast Guard ya pwani pia wanashuku kuwepo kwa Triangle, akibainisha kwamba wao hukusanya na kuchapisha kupitia maoni yao kiasi kikubwa cha nyaraka ambazo haziambatani na mengi ya matukio yaliyoandikwa na waandishi juu ya Triangle. Katika tukio moja kama hilo la mnamo mwaka 1972 lilishirikisha mlipuko na kuzama kwa tanka ya SSVA Fogi katika ghuba ya Mexico. Coast Guard lilipiga picha mabaki na kupata miili kadhaa. Tofauti na mwandishi mmoja Triangle alidai kwamba miili yote ilikuwa imetoweka isipokuwa nahodha wa meli ambaye alikutwa ameketi katika dawati la chumba chake akishikilia kikombe cha kahawa. Tukio la Nova Horizons: The Case of the Bermuda Triangle tarehe 27 mwezi wa 6 1976 ilikosolewa sana na kusemekana kuwa wakati tumeenda nyuma kwa chanzo cha asili au watu wanaohusika, kilinge huvikiza. Sayansi haina haja ya kujibu maswali kuhusu Triangle sababu si halali kwanza. Meli na ndege kwenye Triangle huwa katika hali sawa na mahali pengine ulimwenguni. Watafiti wenye shaka kama vile Ernest Taves na Barry Singer walibainisha jinsi vilege na mambo hayo yasiyo ya kawaida ni maarufu sana na yenye faida. Hii imepelekea kuundwa kwa kiasi kikubwa cha nyenzo juu ya mada kama vile Triangle Bermuda. Waliweza pia kuonyesha kuwa baadhi ya maudhui yanayoenda kinyume na mambo haya yasiyo ya kuelezewa kisayansi mara nyingi ni ya kupotosha au yasiyo na usahihi, lakini wazalishaji wake huendelea kuyauza. Vilevile wao wamedai kwamba soko lina upendeleo kwa vitabu vingi vya TV na kadhalika ambazo zinaunga mkono kilinge cha Triangle dhidi ya nyenzo zilizofanyiwa utafiti vizuri kama vinavyoonyesha kushauku maoni haya. Hatimaye, kama Triangle inazaniwa kuvuka ardhi kama sehemu za Puerto Rico, Bahamas au Bermuda yenyewe, hakuna ushahidi kutoka kwa magari au watu walio kwenye nchi kavu. Mji wa Freeport ulio ndani ya Triangle huwa na eneo kubwa la meli, uwanja wa ndege ambao kila mwaka hushughulikia safari za ndege takriban 50,000 na hutembelea na watalii zaidi ya milioni 1 kila mwaka. Waandishi wa Triangle wametumia idadi kadhaa za zana ya miujiza kuelezea matukio. Mmoja ya maelezo hushikilia lawama juu ya teknolojia iliyobaki kutoka hadithi za bara la Atlantis iliyopotea.
Wakati mwingine iliunganishwa na hadithi ya Atlantis, mwamba uliozama ulipokuwa ukiundwa unaojulikana kama Bimini Road, kando ya kisio cha Bimini katika Bahamasi, ambayo ipo katika Triangle kulingana na baadhi ya ufafanuzi. Wafuasi wa mtabiri Edgar Cayce wamechukulia utabiri wake kuwa ushahidi wa Atlantis ungepatikana mnamo mwaka 1968 kama anaomaanisha ugunduzi wa Bimini Road. Waumini huelezea uundaji kama barabara, ukuta au muundo mwingine, ingawa wanajiolojia huichukulia kuwa ni wa asili ya kiasili. Waandishi wengine wanahusisha matukio ya UFO. Wazo hili lilitumiwa na Steven Spielberg kwa filamu yake ya chuki ya kisayansi Close Encounters of the Third Kind, ambayo huangaza kupotea kwa Flight 19 kama utekaji nyara na viumbe vya mbali. Charles Beltz, mjukuu wa mwanalugha maarufu na mwandishi wa vitabu mbalimbali vya ziada juu ya mambo jambo hilo lisilo la kawaida, anashikilia sambamba maelezo yake ya ajabu na amehusisha kutoweka katika Triangle na nguvu zisizo za kawaida, akihusisha na aliens. Habari picha ni ndege ya US Navy TBF Grumman Avenger sawa na Flight 19. Hii picha imekuwa ikitumiwa na waandishi wengi wa Triangle ili kuonyesha Flight 19 yenyewe mabaharia wa US. Flight 19 ilikuwa ni ndege ya mafunzo ya warusha mabomu wa TBM Avenger iliyotoweka mnamo 5 Desemba 1945 ikiwa juu ya Atlantiki. Njia ya kijeshi ya ndege hii ilikuwa imepangwa kuwachukua hadi mashariki kwa maili 120 na kaskazini kwa maili 73 na kisha nyuma juu ya maili 120 za mwisho ya mrengo ambao ungewarudisha hadi kwa kituo cha kivita. Lakini kamwe hawakurudi. Walipotelea wapi hawa? Mpaka leo ninavyoongea hawajarudi. Hisia zinapatiana kwamba safari ya ndege ilikumbana na jambo lisilo la kawaida la usomi wa dira, omen na masomo, na kwamba ndege hii ilifanya majaribio siku ya utulivu chini ya usimamizi wa mtaalamu wa majaribio Luteni Kalori Charles Taylor. Kwa nini imepotea? Nyongeza kwa intrigue ni kwamba ripoti ya ajali ya Navy ilikuwa unscrambled na sababu au sababu haijulikani. Inaaminika kwamba Mama Taylor alitaka kumwokoa mwanaye, hivyo yeye tukawafanya wao kuandika sababu haijulikani, wakati hasa Taylor NY kilomita 50 kutoka alikozani alikuwa. Kwa maana hadithi hii ilibuniwa kwa sababu mama alitaka kumwokoa mwanaye ambaye alipotea katika ndege, hivyo akasema haijulikani ilipo ili kumpotosha yule mama asiendelee na tukio hilo. Theodosia Bull Alston. Theodosia Bull Alston alikuwa binti makamu wa rais wa zamani wa Marekani Hal Boone. Kutoweka kwake kumekuwa kukitajwa angalau kwa mara moja kama kuna kuhusiana na Triangle. Spray SV Spray ilikuwa mashua ya uvuvi iliyoachwa iliyoundwa tena kama meli ya baharini na Joshua Scarum na akaitumia kukamilisha mzunguko wa kwanza wa ulimwengu na mtu mmoja kati ya mnamo mwaka 1895 na 1898. Mwaka 1909 Scarum aling'oa nanga kutoka Vineyard Haven kwenda hadi Venezuela. Yeye wala Spray hawajai kuonekana tena. Wako wapi mpaka leo? Hakuna ushahidi kuwa walikuwa katika Bermuda Triangle walipotowekea wala wapi. Wako wapi? Tukiangazia Carroll A. Deering, meli kubwa ya milingoti mitano iliyojengwa katika mwaka 1919 na Carroll A. Deering ilipatikana imewachwa kwenye ukingo mgumu wa baharini karibu na Diamond Shoal karibu na Cape Hatteras katika Carolina ya Kaskazini. Ilikuwa ni tarehe 31 Januari 1921. Douglas DC-3 tarehe 28 Desemba 1948, ndege ya Douglas DC-3 nambari NC 16002 ilipotea wakati ikiwa kwenye safari ya kutoka San Juan, Puerto Rico kwenda Miami. Hakuna ishara au watu 32 waliokuwa kwenye ndege hii waliowahi kupatikana. Hakuna walipo, ni wapi wameenda? Star Tiger na Star Ariel GAHNP. Star Tiger ilitoweka tarehe 30 Januari 1948 ikiwa safarini kutoka Azores kwenda Bermuda. GA Agre Star Ariel ilitoweka tarehe 17 Januari 1949 ikiwa safarini kutoka Bermuda kuelekea Kingston, Jamaica. Zote zilikuwa ndege za abiria za aina Avro Tudor namba 6 zilizoendeshwa na British Airways ya Amerika Kusini. Ndege zote zilikuwa zikiendeshwa katika anuai ya mipaka yao na makosa madogo au hitilafu ya vifaa ingezifanya kukosa kufikia kisiwa hicho kidogo. Ndege moja haikusikia kwa muda mrefu kabla ya kuingia Triangle. Ziko wapi mpaka leo? Lakini tukiangazia KC 135 Stratotanker tarehe 28 Agosti 1963, jozi ya ndege za US Air Force KG 135 Stratotanker ziligongana na kuanguka kwenye Atlantiki, lakini mpaka leo hii hazijaonekana. Mfumo wa hadithi ya Triangle, Winner, Beltz na Gaddis Unaelezea kwamba ndege hizo hazikugongana na kuanguka, lakini kulikuwa na maeneo mawili ya tofauti ya ajali yaliyotengwa kwa maili 160 kwa kilomita 260 ya maji. Hata hivyo, utafiti wa Kutscher ulionyesha kwamba toleo ya ripoti ambayo haijaorodheshwa, ndege hizo zilianguka na kugongana. SS Marine Safa Queen. SS Marine Safa Queen, meli ya tanki ya T2 iliyobadilishwa kutoka kwa meli ya kubeba mafuta hadi kuwa meli ya kubeba safari, iliyosikika mara ya mwisho kutoka tarehe 4 Februari 1963 ikiwa na mabaharia 39 karibu na Florida. Marine Safa Queen kilikuwa chombo cha kwanza kilichotajwa katika jarida la Vincent Gadi mnamo mwaka 1964 kwenye makala ya Argosy, lakini alihitimisha kuwa ilienda mahali pasipojulikana. Laifuki Maru, moja ya matukio maarufu zaidi katika Triangle, ilifanyika mwaka 1921, wengine wanasema miaka michache baadaye, wakati chombo cha Kijapani Laifuki Maru, wakati mwingine kilitambuliwa kimakosa kama Laikuke Maru, kilizama na mikono yote baada ya kutuma ishara za usaidizi ambazo zinadaiwa zilisema hatari kama kisu sasa. Njoo haraka. Chombo hicho kilisema njoo haraka au ni kama kisu, njoo haraka. Hili limesababisha waandishi kubashiri kisu kilikuwa ni nini, na uwezekano mkubwa ukiwa ni mkurutiko wa maji ama wina. Katika hali halisi, meli haikuwa mahali pa karibu na Triangle wala neno kisu sehemu ya ishara za usaidizi za meli. Sasa hatari sana. Njoo haraka, ilisema meli ikiwa imetoka Boston kuelekea Hamburg, Ujerumani tarehe 21 Aprili 1925. Haya ni matukio baadhi katika Bermuda Triangle nikikusimulia ndani ya HMG. Katika makala zijazo nitaendeleza matukio mbalimbali katika Bermuda Triangle. Hii ni HMG.